Na sasa kumkono mtume pia tunajifunza uhuru wa utumishi chini ya maoni ya kanisa. Yaani namna gani ya kutembea chini ya Roho Mtakatifu katika uhuru wote, kama vile katika kitabu cha Wakorintho Biblia anasema Mungu ndiye Roho na pahali Roho ya Kristo yupo hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo kumkono yake tunajifunza jinsi ya kutumikia Mungu katika uhuru wowote. Kumkono wa mtume, ukipata maono kutoka kwa Mungu na Mungu akikuelekeza nini kufanya, ni yeye ndiye sasa anakutenga kwa kazi ya Mungu uende ukafanya. Ndiyo maana Mtume Paulo alikuwa anatenga watu wa Mungu kwa ajili ya kanisa. Kanisa la wapi? Kanisa la wapi? Kanisa la wapi? Na vivyo hivyo mtume sasa yeye ana uwezo wa kukuombea ili akutenge kwa huduma yako vile Mungu anaongea na wewe. Yeye hana nia ya kusema ya kwamba afanye yetu yetu yetu, dini yetu, dini yetu, dini ile, nia hana, ila ana nia tu moja ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kingefanyika kwa uhuru ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio nia anayo. Kwa hiyo kumkono yake tunajifunza uhuru wa kutumikia Mungu chini ya uwezo na uongozi wa Roho Mtakatifu. Na pia yeye anakuwa na akili ya kuhamisha watu wa Mungu toka sehemu fulani ili awafikisha sehemu fulani kwa ajili ya yale ambayo Mungu anaongea na watu wake kwa upekee. Yaani yeye ndiye sasa ana kazi kubwa ya kutenga kila mtu kufatana vile Mungu anaongea naye, ili afanye kile ambacho anaweza fanya kwa mapenzi ya Mungu, kwa makusudi ya upekee ambao Mungu anamuita kwa ajili yake, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, bila masumbuko, bila mtu kumsumbua, ili mtu yeyote ambaye atakapokuja hata nyuma na Mungu anaongea na yeye asiogope kuenda kutumikia Mungu kwa nia ya uasi. Yani asiende kutumikia Mungu kwa nia ya uasi, anatoka kanisani kwa nia kwa jinsi ya uasi, yani anakimbia kanisa kwa kukimbia, kisha mnaenda sikia habari yake sehemu fulani ya kwamba kule alifungua kanisa na iko naendelea. Sio hivyo. Sasa mtume anafanya nguvu yote kusudi wale wote ambao wanapita mkononi mwake awapitishe wafikie lengo ambao Mungu aliwaita wafike ndani, na wale ambao watakuja nyuma nao wasiogope. Kama Mungu anaongea nao wawe huru kutumikia Mungu katika uhuru wowote chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu bila kukimbia kanisa. Kama vile tuko naona mara nyingi kwa hizi siku, unakuta mtu anakimbia kanisa, anaenda kule anasema kanisa hii walinitesa, walinisumbua, ni watu wabaya. Alafu kule sasa anaenda na kufanya yenyewe alikuwa anataka fanya, natoka ndani yake hata mbegu ya uasi inahama ndani ya watu wengine, na nyinyi wengine mnaanza ishi mbegu ya uasi na mnaanza sema jina ya watu ambao hamkuhusika hata nao, sababu ya muongozi wenu ambaye alitoka na chuki na kwa njia ya uasi kutoka kanisa kwenye alikuwa hapo mwanzoni. Sasa mnapata shida, mnakuwa victims ya mambo msiyejua kama ilitokea wapi. Ndio maana mtume ana kazi ya kusaidia watu wa Mungu wafanye kile ambacho Mungu anaweka ndani yao kwa uhuru kabisa na kwa upekee kabisa, chini ya uongozi ya Roho Mtakatifu, vile Roho Mtakatifu anawaelekeza. Na hapo ndipo utakutana mtu ambaye alitoka chini ya mtume kuenda fanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yake kwa uhuru kabisa bila shida, anaendelea kutambua ule mtume kama baba yake mlezi. Ndio maana leo utaona watumishi wengi, jamani, munielewe watoto wa Mungu, kwa maana na ninyi mnajua mambo haya. Watumishi wengi leo wametoka na wanatumikia Mungu, lakini hana baba mlezi, hana kabisa.
Yeye haijulikane iko na nani, anakuwa tu duniani au anaenda tu, hakuna hata aliyemwombea akuwe mtumishi, lakini anaenda tu na akajiita mara mwana, mimi ni mtumishi, na anajipatia jina ambayo yeye anajihisi angekuwa nayo. Anajipatia mimi ni nabii profeta, au anajipatia mimi ni mtume, au anajipatia jina mimi ni pastor, anajipatia mimi ni mwalimu au mimi mwinjilisti. Yani anajipa jina ambayo yeye anajihisi ndio vizuri kwa yeye. Sasa watu kama hawa ukiishi nao utapata shida ya kukuwa na chuki ya jinsi ya rohoni na mtu usiyekuwa naye na shida, sababu toka ndani ya ule lazima utavuna ile ambacho anacho. Lazima atakuwa nasema jina ya watu kwenye masikio yako vibaya, ambao na wewe sababu ya kumupenda ule mwongozi wako utakuwa naikubali na kuisema sawasawa na vile amesema, na unabadilisha pia mtazamo kwa ajili ya wale watu ambao mwongozi wako anasema jina yao vibaya. Ndiyo maana mtume anahakikisha ya kwamba toka kwake mtu yeyote anaenda na salama. Ndiyo maana atakapoenda kutumikia Mungu, toka kwake pia mtu mwingine akienda kutumikia Mungu aende na salama. Ndiyo tunapanua na tunashika dunia mzima kwa njia hiyo. Ndiyo maana mbele ya mtume tunajifunza gisi ya kutumikia Mungu kwa kiasi kwamba uko huru kabisa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ukifanya kazi ya Mungu kwa kiasi ambacho Mungu anakuneemisha, na bado utakuwa unatambua ule mtume kama baba mlezi wako. Na hii ndiyo watumishi ambao unastahili kuwa nao katika Ukristo wako. Tuko najifunza habari za baba mlezi, na ndani tulisema tutajifunza vipengele vitano. Sasa hivi tumemaliza ya kwanza na ya pili ambao ni kazi yao, tumemaliza. Nini kazi ya baba mlezi tumemaliza, na umeona pia picha ya baba mlezi, na sasa umejifunza kama unaweza kuwa na wangapi. Na hapo mbele tutajifunza baraka tunatosha kwao, na pia tutajifunza kitu ambacho hawastahili kukifanya, na pia tutajifunza ya kwamba wanalipwa na nani. Alafu hapa ndio utakuwa unajifunza baba mlezi yote, na utajua gisi ya kujielekeza sasa katikati ya wale wazazi. Na tukimaliza baba mlezi, ndio hapa mwisho sasa tutakuwa tunaongea sana kuhusu baba mzazi. Kwa hiyo tulitoka kwa baba ya kiroho, fuata hapo mtandaoni, hiyo mafundisho yote yanakuwa pale. Baba wa kiroho tayari tulikuwa tumemjifunza, na sasa tuko tunajifunza baba mlezi, na tukimaliza mpaka vipengele vitano kuhusu baba mlezi, hapo mwisho sasa tutajifunza baba mzazi. Hapo ndipo tutakuwa tumemaliza aina tatu ya wazazi wetu, na ninajua kwamba umebarikiwa sana. Ukiwa na ulizo lazima uniulize, au kwenye haukufahamu lazima uniulize, au kama kuna maoni nyingine umepata lazima uniambie, na share mambo haya na subscribe mambo haya kwa YouTube channel yetu, na pia una share kuma Facebook na kuma YouTube, kusudi watu wengine pia ambao hawakukuwa na urahisi wa kupata neno la Mungu wapate kupata neno la Mungu, na itakuwa baraka kubwa kwa ajili yetu. Na mimi na wewe hapo itakuwa tulifanya kazi ya Mungu pamoja, wakati utasubscribe kwa kupata tena mafundisho ambao tuko tunaendelea katika mfululizo wetu, na pia utashare kusudi wa ndugu zetu wengine pia ambao hawakuwa na urahisi wa kupata neno la Mungu waipate, na itakuwa baraka sana. Mungu akubariki. Mimi ni ndugu wako Kefa, ambao kila siku ninafurahi sana kushare neno la Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo asante kusikiliza neno la Mungu, na Mungu akubariki na akutie nguvu. Kumbuka bado tunasonga mbele tukijifunza baba mlezi, tutajifunza baraka tunatosha ndani na kitu ambacho astahili kukifanya na analipwa na nani. Ile mambo yote tutaichanga fasi moja na hivi vipengele vitatu ambavyo vimebaki, na vitakuwa vyote vitano, na utakuwa umebarikiwa sana. Mungu akubariki. Amen.